CCM oye! Niwahakikishie hata kwa fungu la 10 la kwangu nitakuwa najitoa maeneo ambayo hayapatiki, tunarekebisha, tunapita. Kipindi hicho tunasubiri lami. Mwambie jirani yako lami. Mwambie jirani yako tumemata manispaa, na manispaa maana yake kupata barabara zote za mitaa katika kiwango cha lami. Mwambie jirani yako barabara za mitaa kiwango cha lami. CCM oye! Kwa hiyo swala la miundombinu, hata barabara yetu ya kuelekea pale kituo cha afya, najua muda mrefu barabara ile sio nzuri, tutaenda kusimamia tuitengeneze ili makina mama wa vijana, watoto na wazee waweze kufika kwenye kile kituo cha afya kwa usahihi na kwa urahisi na kupata matibabu. Jipigie makofi kwa ajili ya kujipongeza. CCM oye! Najua kwamba hapa Nyankumbu mna kituo cha afya, lakini mimi katika upelelezi wangu sehemu zingi nilizopita Nyankumbu nimesikia kuna vimalalamiko vingi kuhusiana na kituo cha afya. Nimeambiwa huduma pale ina changamoto. Ndugu zangu, mwenyekiti wa chama yuko hapa, lakini mimi wakati mwingine huwa navaa kofia kauneki. Mimi ni mneki. Kwa hiyo kupitia ile kofia ya uneki, na mheshimiwa mwenyekiti yuko hapa, hata kabla mtachuchagua tutatembelea kile kituo tuone changamoto ni nini, ili watu wa Nyankumbu wapate huduma inayostahili. Naomba tujipigie makofi. Wangapi wanasema Nzagamba tutakupamba? Kule nyuma hawajasema mpaka nione. Kule nyuma wangapi wanasema Nzagamba tarehe 29 tunaenda kukupamba, kazi yako katuletee maendeleo. Tupunge mkono kuashiria kwamba tarehe 29 tunaenda kupiga kura. CCM oye! Umeliona Nzagamba? Unaliona Nzagamba? Iya nini?
Kwa takwimu zisizokuwa rasmi tuko zaidi ya watu 100,000. Soko tulilonalo la Nyankumbu halitutoshi, limekuwa na changamoto nyingi, changamoto ambazo hazitatuliwi. Na leo ninasimama hapa kusema nitaingia katika nafasi hii kutetea Geita hii ambayo Nyankumbu sisi tupo, tupate soko lenye hadhi ya kimanispaa, soko letu. CCM oye! Ninajua idadi kubwa tulionayo haitoshi kuwaweka watu wale katika soko lile, lakini kama tutapata soko zuri na kubwa tutaweza kukaa. Tumekuwa na changamoto kubwa ya ajali, barabara zetu haziko salama. Nami nimesema nitakapoingia tutaanza na roundabout katika eneo la Nyankumbu kupunguza ajali.
Chacha jua anaupokea ubunge, wananchi wakiwa na hali gani, maendeleo yakiwa kwa kiwango gani, afanye nini tufike wapi, achukue hatua gani tufurahi, afanye nini tutembee kwa raha zote. Huyu amejipanga. Ni kwa sababu tumetoka kwenye matibabu ya kutumia mizizi ya mababu zetu. Sasa mama anakwenda hospitali, anajifungua, anapata homa, anapata matibabu sahihi. Baba hivyo hivyo. Tunakuwa vijana, tunakuwa watoto vijana, watu wazima na wazee, kwa sababu uhakika wa afya zetu upo. Hayo ni maendeleo yanaletwa na nani? Chama cha Mapinduzi. Na sasa ni awamu ya ngapi? Ya sita, chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye!